Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Sababu zinazosababisha wanaume wengi kuchepuka. Hizi hapa sababu zinazoweza kumfanya mwanaume kuchepuka kwenye mahusiano. Jambo la kwanza, kukosa heshima. Mwanaume anapodharauliwa, kubezwa au kusemwa vibaya hasa mbele ya watu, huathirika sana kihisia na anaweza kutafuta thamani yake kwingine. Mahitaji ya kimwili, kimapenzi kutokutimizwa, kukosa ukaribu wa kimapenzi au kutoelewana kitandani ni sababu kubwa inayowasukuma wanaume wengi kuchepuka. Kuna baadhi ya wanawake hawajali waume zao kwamba wamekula, wanahitaji kutulizwa akili, ubongo na mwili. Hivi vinasababisha sana kuwafanya wanaume kuchepuka. Kukosa amani nyumbani au kwenye mahusiano, malalamiko ya mara kwa mara, kelele, ugomvi usioisha humfanya mwanaume atafute amani nje ya mahusiano yenu. Kukosa kuthaminiwa juhudi zake. Unakuta mwanaume anajitahidi kwa hali na mali kutafuta kushoto na kulia ili watoto wale waende shule, lakini mwanamke huthamini ule utafutaji yake. Mwanaume anapofanya kazi hujitolea au kusaidia, lakini asione shukrani, huanza kujisikia hafai. Laiti hata kama ungekuwa ni wewe unafanya kila jambo, lakini mwanamke wako au mwanamume wako hasemi hata asante mke wangu kwa hili ulilolifanya. Ndivyo ilivyo kwa sisi wanaume pia. Kama tunaona kwamba tunayafanya haya yote, lakini wake zetu nyie hamwezi kuona juhudi zetu wala kutoa shukrani hata kidogo. Kwa kweli hapo ndipo unapotuumiza na kukosa uaminifu ndani ya ndoa, hutafuta furaha nje ya ndoa. Kuthibitishwa kupita kiasi, kudhibitiwa kupita kiasi, kuchunguzwa simu, kuulizwa ulizwa kila hatua, au kunyimwa uhuru, kujenga hasira na hamu ya kuasi. Hivi vyote humsababisha mwanaume kuchepuka. Kukosa mawasiliano ya kuelewana. Mwanamume asiposikilizwa au mawazo yake kupuuzwa, huanza kufunga hisia na kuzipeleka kwingine, kwa sababu anahitaji kusikilizwa hata kwa jambo dogo sana. Huyo ni mme wako, msikilize. Anapohitaji ushauri, mshauri. Sio anapokuambia jambo wewe unalibeza na kuona kitu hiki hakifai. Wanaume wengi tunaumizwa na haya mambo, na ndipo wanaume wengi hutafuta faraja nje ya nyumba zao. Kuvunjwa imani au kushukiwa bila sababu. Unakuta labda mme wako ametoka kazini, amechelewa kurudi. Akifika nyumbani wewe unatoa sababu au kumbeza kwamba ulikuwa wapi, wewe ulikuwa si kwa wanawake zako, sijui ulikuwa unafanya fanya nini. Kushukiwa mara kwa mara hata bila kosa huweza kumchosha na kumfanya aseme kama tayari nishashukiwa, basi acha tu iwe hivyo hivyo, anavyohisi iwe kweli. Mwanamke kubadilika sana baada ya muda, kupotea kwa mapenzi, kujali muonekano au tabia njema alizozipenda mwanzo kunaweza kumpunguza mvuto. Vishawishi vya nje na mazingira, marafiki wabaya, pombe, mitandao ya kijamii au wanawake wanaompa uangalizi anaokosa kwenye mahusiano yake. Hivi ni vitu vidogo, lakini tambua vinaweza vikakusababishia matatizo makubwa kwenye ndoa yako. Na hiki ndicho chanzo kikubwa cha wanaume wengi kuamua kuchepuka ili kupata faraja ya mioyo yao. Kwa hiyo kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, mimi mume wangu nampa kila siku mapenzi. Lakini unampa mapenzi kila siku, unampa faraja ya moyo? Katika vipengele hivyo vyote ambavyo nilivyokutajia, unatimiza mahitaji ya mwili wake. Je, heshima unayo kwa mume wako? Je, mmeo anakosa amani? Je, kukosa kuthaminiwa? Je, humdhibiti mumeo? Unaweza ukampa kila kitu lakini unamdhibiti, anakosa uhuru. Je, kukosa mawasiliano ya kuelewana yako mazuri? Je, kuvunjwa moyo au kuvunjwa imani au mwanamke mwenyewe umebadilika? Je, vishawishi vya nje vya ndani vinatokeaje? Haya ni vitu vidogo ambavyo unatakiwa wewe ujiulize.
Mumeo ili atulie, na wewe unatakiwa uwe na hekima na kusikiliza maneno ya mume wako anayoyazungumza. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili tuendelee kujifunza mengine. Asante.